Washukuru sana wachezaji akina Pacome kwa kuendelea kuheshimisha nembo yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Vijana wanapambana, wanatoka jasho. Kila anayejaribu kubipu mzinga huu anapigiwa kadi anapokuja. Kama unavyoona Coastal Union, mechi ya tatu tunambagajiwa kwenye ligi kuu. Hii ilikuwa mechi ya pili ukijumlisha kwenye FA ya tatu. Kwa kupigwa mara tatu mfululizo si swala la kitoto. Na ndio maana kuna timu fulani fulani toto la Modi. Maana mimi unajua bila kuwazungumzia toto la Modi, yani naonaga kama sasa na mtoto kumnyima ubwabwa. Maana kuna timu zikibagajuliwaga na nembo ya daima mbele nyuma mwiko, mechi ya tano mfululizo analala mbele. Lakini Coastal Union kwenye mechi ya ngapi? Ilikuwa ya tatu. Angekuwa kama mtoto wa Modi angelala mbele. Kwa hiyo nimshukuru Coastal Union kaja kikamilifu, mwisho wa siku tumemgonga goli moja tu. Na ndio maana sasa hivi kuna msemo unakuja, akwambia Yanga ameshinda goli moja tu. Sasa kama anaona goli moja dogo, angekuja yeye tungedunda goli moja afu tungeangalia linauma ama liume. Kwenye mechi tuliyokutana na mtoto wa Mudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, alipojikanda yule kijili, wamejikanda goli moja, wamebweka mji mzima huu mpaka alitaka kuhama nchi hii. Kwa goli moja linaua. Kwa hiyo hata yule daktari ashawahi kuniambia malaria moja inaua, malaria tatu haziui. Kama kuna timu inajiamini kweli kama goli moja aliume, mwambieni atupange kwenye FA. Tena sipigi nyingi, napiga moja tu alafu nione linauma ama liume. Tuwashukuru kwanza kina Pacome. Hebu angalia Pacome jinsi anavyo perform, yule mwamba ni hatari. Upande wa pili wanapaka bleach, lakini ukiangalia mguuni mpira haumo. Paka bleach, alafu tuangalie na miguuni yamo kama Pacome. Hebu angalia kile kichwa, juhudi binafsi, kichwa kamshange, golikipa unadakaje ile ni wazungu wanaita the head, unadakaje kwa mfano. Yaani tumepiga misili. Unajua mpira leo wanaita the hard way wazungu, yaani nazungumzaga sana Kiingereza. Yaani ulikuwa ni njia ngumu, wazungu wanaita the hard way. Lakini katika njia the hard way napita uma uma. Yaani nimepiga misili ya kumsaka kunguni kwenye sofa, nikimkosa nalipua godoro zima. Kama unavyoona zile jitihada zile zinaitwa umemsaka kunguni umemkosa, mtoto unalipua godoro zima. Sasa tumemaliza mechi hii. Hii mechi ilikuwa sio ya kisasi. Mimi na hamu na wale wenye visasi na mimi. Kama Tabora United alijuta kumkaba Muzabiso. Angalau yuko mkunguta kwake kule mpaka mkoa wa mkoa akachanganyikiwa na mkamata Alikamwe kule kipigo hivyo. Sasa tunakwenda kwenye Not Street Not Surrender kwenye mechi ya Azam FC. Mfunga madishi yule alinijeruhi kwenye mechi ya kwanza. Sasa alijua hatutokutana. Na juzi jana katoka kubufuriwa na wale nani wale Singida Black Star. Sasa mimi siku ya Alhamisi nakwenda kugonga umo mo. Sasa yule mimi ni askari nilopigwa na Azam FC. Bahati nzuri sikufa. Narudi msituni, Azam FC alonijeruhi huyo hapa. Maumivu nilokwenda kumgea yule mfunga madishi. Yaani sio nitatembea na pasipana kwenda kumgea Feitoto kwenda kafunga madishi mtaani. Maana Azam FC mpira ukiwashinda wana mambo matatu ama manne. Mpira ukimshinda unafunga, unachukua madishi unaenda kufunga mtaani, au unachukua delo unaenda kuuza juisi mtaani. Yule Bangala na Feitoto sasa ndio kwanza kwenda kuwaonyesha. Tushukuru wachezaji wamepambana. Kama Yanga tunahakikisha kila mechi zilizokuwepo mbele yetu zote tunakufa. Ile ya tarehe 8 haimo. Sasa mtoto Mudi kama yuko vizuri anaona goli moja ndogo, na waomba bodi ya ligi na TFF walioahirisha ule mchezo wa tarehe 8. Naomba kwenye nusu finali ya FA, naomba nipange na mtoto wa Mudi. Na hivi bado lina mawazo mawazo, limedufuliwa na wale nani? Al Masry. Aya, yani nakwenda kupiga umomo. Kwa hiyo mchezo huu tushamaliza. Sisi kama Yanga siku ya Jumatano, mimi sasa hivi mimi ni Mtanzania, ila Jumatano niwaambie ni ndugu zangu waandishi wa habari, hadi Jumatano mimi ni Mwarabu, mimi original kabisa. Maana baada ya kutoa mtoto wa Mudi ile bodaboda yenye miguu miwili kule, sasa naona siku ya Jumatano anadufuriwa tano kwa Mkapa pale. Alafu mwisho wa siku pia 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 nje hapo namwambia mtoto wa Mudi karibu nyumbani ulipopazoea. Kama mnavyomwona mtoto wa Mudi baada ya kutenda dhambi kuloga kwa njia ya ukinyemba, sasa wanaona bora mrudie Mwenyezi Mungu, waganga hawana issue tena mjini. Naona sana amemkimbilia Mwamposa kule. Sasa siku ya Jumatano watakuja na Bwana asifiwe, amina. Sisi tunakuja na takbir taufiki. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi kama dhambi zimemshinda waganga kienyeji, waganga kienyeji hawana issue. Mwambieni huyo Mwamposa anakwenda kuaibika na chachao anakwenda kuaibika. Utofauti baina ya watoto wa Mudi na sisi ni mkubwa sana. Mtoto wa Mudi anamtambulisha Mwamposa, sisi tunamtambulisha Edina. Yeye tunaboresha benchi la ufundi, mtoto anamtambulisha Mwamposa. Na kati Mwamposa ataonekana dakika 90 pia kwao kawe. Na kati Edina kama mnavyoona leo Coastal wamefungwa na mwanadada. Sio nielewana sijui. Na mwanadada ile juzi ile toka kulinyoto tola Mudi ile Nyonyo FC wale dada zao wale. Kwa hiyo Edina yuko bora. Sisi tunaboresha benchi la ufundi, wanaboresha Mwamposa. Alafu sasa tukija kuwadunda tano wanaandamana wanakwambia, "Oh, ndio tunataka kukimbia nchi hii." Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, huo ndio tofauti wa baina yetu na watoto wa Mudi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga siku ya Jumatano tuwatakie kila la heri ndugu zetu Waarabu. Yaani hii hatuboi hatuboi. Na wanalijua hilo. Nimemsikiliza yule msemaji wao ame anakwambia kuna watu watakunja ngita ili tusimlati tusifunge. Na mimi nataka ile mwaka robo iendelee miaka 6 Yaani itakuwa ni aibu. Na mimi niwaambie, mtoto Mudi akitolewa tena robo finali hii, akiendelea kuwa mwaka robo miaka 6 mfululizo, na muomba Mama Samia apeleke jeshi la polisi watoto wa Mudi akina nani wale, wapigwe bakora wote pale uwanjani. Sijui unaelewana, wapigwe wote bakora, maana itakuwa ni aibu ndugu zangu. Wewe miaka 6 jitu tulikuwa papo tukaingia kwenye kisima cha burudani hapo. Kwa mtoto wa Mudi hapo kaingia kwenye kisima cha burudani. Hapa kutoka ndio shughuli hapa. Mtoto mimi Jumatano, mimi ni Mwarabu jamani, kwa nini nijifiche? Naomba mtoto Mudi adufuliwe, atolewe, afu naomba karibu nyumbani ulipopazoea. Alafu kwenye robo ya finali, kwenye michuano hiyo ambayo anashiriki mtoto wa Mudi, naomba nipange naye. Yaani mtoto wa Mudi wakinikutanisha nusu finali, robo finali, yaani iwe mbinguni katikati ya mbingu, tujichumbie chini kama kumbikumbi, tukichomoka tunapepea tu tushamgalagala. Na nimwambie mtoto wa Mudi kama anataka kufuzu, na wamegea hii hapa sasa, hizi za ndani, akitaka kufuzu kwenye robo finali, kwenye nusu finali, aongee na Engineer Hersi tuomkopesha kina Pacome, vinginevyo wapa hapa kambi za Mwenge.
Makofi kwake, makofi kwake.